Yo, it's another beautiful day to learn something new. Now, kuna hii shida yenyewe, mshahara wako haimalizangi more than 5 days kwa account. Ukilipwa tarehe 1, by the time inafika tarehe 4, 5, 6, hauna pesa. Umerudi kukopa, kuna madeni hujalipa, kuna pesa bado inahitajika na huna pesa. Hata by the time unafika kuenjoy mshahara yako already isha disappear. Na sasa unafikiria vile uta survive for the rest of the month. You don't even get to enjoy your salary because inaingia kama imetoka. Wewe kwako ni kama highway inapitanga tu. You don't even get to know what happens with your money. Na si ati unatumia pesa vibaya ama hujui kujipanga. It's just that for some weird reason pesa yako ikiingia kwa account 2, 3, 4 days max ishaenda. By day 5 hauna pesa. So maybe unajua mtu ako na hii shida ama pia maybe uko na hii shida and you're wondering what could be the problem. And maybe unafikiria ni pesa na earn kidogo ama ni mashida niko na mingi ama madeni niko na mingi. But the truth is shida si ile pesa una earn. Unaweza jipanga hata na pesa kidogo. Na shida si zile expenses uko nazo. The problem is there is something operating in your life called the spirit of the devouring spirit. And as long as there are devouring spirits operating in your life, hautawahi enjoy zile pesa una earn, whether ni mshahara ama ni pesa unatoa pahali pengine. Na ndio unapatanga mshahara ikiingia tu hivi, boom, ni kama kuna mamdomo zinafunguka tu zinaanza kuimeza. Kuna madeni hujalipa, kuna mabills zinakungoja, sijui nani ako na emergency unahitajika kumsaidia, oh, sijui mama yako anakupigia, sijui ng'ombe yenu imeanguka kwa choo, sijui nani amemeza slasher wapi anahitaji pesa za hospitali. Like every time hiyo pesa ikiingia kuna kuanga tu na vitu zinatoka. And sometimes unapatanga hata ikiingia hivi, ukishapata mshahara, kitu ya kwanza unafanya, hata before ulipe bills, hata before ulipe rent, hata before buy food, kwanza unamaliza kulipa maloan zile za mobile loans, alafu sasa tena unakopa. Kwanza unalipa, alafu unakaa 10 minutes unazikopa tena. So hata zile pesa unatumia already unatumia zikiwa za deni. So pesa yako inaingia tu kama imemezwa tu hapa hapa hapa. And this happens month in month out. Umejaribu kucut expenses zako, umejaribu kuchukua maloan, kujaribu kusort maissue zako, umejaribu kutafuta side hustle, but nothing is working. And sorry to tell you that nothing will work as long as the devouring spirits in your life are active. So unashangaa, okay, sababu unataka nifanye nini? The only thing you have to do is to cancel out or to defeat or to cut ties with the devouring spirits in your life. So how do you break the devouring spirits in your life? Najua ndio ile swali utajiuliza next. Hapo ndio tunatumia kitu inaitangwa the law of clarity. The law of clarity ni rahisi sana. Inasema kwanza elewa shida iko wapi. Okay? Ukishaelewa shida iko wapi, angalia wewe kwanza, uangalie shida yako ni gani, alafu ujiangalie wewe ni nani, alafu sasa you'll be able to find the solution. So hapa hivi tunaangalia shida ni devouring spirits. Devouring spirits ni nini? As you all know by now, spirits like to hide behind things. So kuna zile devouring spirits zinajificha behind bills, kuna zile zinajificha behind madeni, kuna zile zinajificha behind addictions, addictions kama gambling, usherati na vitu kama hizo. Kuna zile spirits zingine za devouring spirits zinajificha through family members. Unapata you are taking care of your family, your mother, sijui black tax, all those things. Tumezipea majina zingine instead of calling them what they actually are. So once ume identify where these devouring spirits are hiding, you need to find out what are the root causes. Okay? Naangalia unaona, okay, so root cause ya hii ya family hii, it's a generational curse, it's been there for some time. Haya, unaangalia hii addiction nyingine, hii ni ile place na work, because unapatanga kuna place ukianza kufanya job ndio mashida zinakuanzia. Kuna place ulikuwa unafanyanga job hiyo time huku kuanga na madeni, huku kuanga na mashida, but since ukuja kwa hii kampuni mpya unapata all of a sudden uko na madeni mingi, expenses zimezidi, like pesa yako hata hujuangi kwenye inaenda. Also it could be the environment. Kuna area ulikuwa unaishi ulikuanga sawa, but since uanze kuishi area fulani ama nyumba fulani, ulihama ukaenda nyumba fulani, kuanza kuingia kwa hiyo nyumba ndio mashida zilikuanza, ama kutokutana na watu fulani ndio mashida zilikuanza, ama tangu uanze kwenda kanisa fulani ndio mashida zilikuanza, ama tangu uanze kudate mtu fulani ndio mashida zilikuanza. Ni vizuri una mark kwanza uelewe hii shida imetoka wapi, ndio sasa tuweze kujua hii shida tutadeal nayo aje. Unajua ile makosa watu wengi umake ni ati anytime umesikia, "Oh, you are under spiritual attack," unakimbia church, which is okay. Mimi sijasema ati kwenda kanisa ni vibaya. Wengine wanakimbia kwa waganga, wengine unakimbia kwa wazee, wengine sijui unafanya nini. But now the problem with this approach is haujui ni shida, haujui ni nini haswa unaenda kudeal nayo. So umekimbia church, umeombewa, pastor amekwambia, amesimama amesema, "Everybody experiencing a debt, you're going to pay debt in Jesus' name. Everybody who is experiencing, I don't know, lack, you're going to receive financial breakthrough in the name of Jesus." But kuna devouring spirit kwa life yako zenye hujadeal nazo, so hata hii pesa ikikuja itamezwa. And sometimes even unatafuta breakthrough ya kufeed hizi spirits, 'cause unatafuta, unaomba pesa ama unaomba upate pesa ndio umalize deni fulani, unaomba upate pesa ndio ulipie kitu fulani yenye hujalipia. So alafu kuna watu ukishashika pesa hizi, kila mtu akona, as much as mnaombewa nyinyi wote mpate financial breakthrough, kila mtu akona devouring spirits kwa life yako zina appear differently. Kuna mwenye zina appear through gambling, kuna mwingine hana pesa ama pesa isimamangi kwa mfuko juu usherati, kuna mwingine ni ile mnaita black tax, wazazi nyumbani wanakukula, unapata hata wale wazazi unasaidia wanga wananga shukrani, alafu unawasaidia wanalea ule brother yako ama ule sister yako mwenye atakangi kufanya kazi, amezaa watoto amejaza kona, anakuanga ki don't care. So wewe mwenye unajifanyanga mzuri, wewe ndio unatumiwa vibaya kwenyu. So you have to understand all these things so that now we can start talking deliverance, because hizi devouring spirits zote zina breakiwa ama zina defeatiwa different. And if you're not able to understand where they started, that's why wanga na kurecommend uanze na ile program tunaitanga 40 days wilderness challenge. Kujoin inakuanga ni 650 bob as of now, but price inaenda kuongezeka because there are a couple of things we are doing in that place. So ukishaingia pale, within those 40 days utakuwa umejielewa. Number one, utakuwa umetoa hizo thoughts mingi mingi, hizo stress mingi mingi uko nazo kwa kichwa, kwanza hizo zitakuwa zimetoka. Number two, utaweza kurelax. Number three, utaweza kujielewa wewe ni nani. Number four, utajua nyota yako ni gani. Number five, utajua ni spirits gani zina roam kwa life yako. Na number six, utajua the solution ya kuzitoa. So within the 40 days utakuwa umereset. So tunaweza anza polepole. Sasa unaweza sasa deal na whatever situation is there. And also when you talk about deliverance, sasa juu tusha identify shida, tushajua ni devouring spirits, tushajua kule zinatoka, so ni kufikiria vile tutadeal nazo. That's where now deliverance comes in. Sasa hapo kwa deliverance ndio tunaweza sema, okay, tutaombea hii, ile tutahitaji kufanya kitu inaitwa alignment, ile ingine tunahitaji kufanya healing. Okay, so what do we need to do healing? We can use these oils, tunaweza tumia hii method ndio sasa tufanye healing. Alafu once healing happens, kuna kitu inaitangwa restoration. Restoration ni ile phase yenye zile vitu zote zilikuwa zimekupotea zinaanza kurudi. All the years that you had wasted na madeni, all the years that you had wasted in gambling addictions, all the years that you've wasted helping ungrateful people zinakuwa restored. Alafu kutoka hapo kunaingia ile stage ya covering. Covering sasa ni kusema kutoka sasa kuendelea mbele, hizo devouring spirits na kila kitu yenye nakula pesa zako, you are covered, so hazitaweza kukufikia. And hapo ndo unasikiaga mtu akikuuliza, tukirudisha nyota yangu inaweza ibiwa tena, ama nitafanya aje ndio nyota yangu isiibiwe tena? Hiyo ndo tunaitanga the aspect of covering. And that is the only way utapata sasa pesa yako inasimama kwa mfuko. Unaweza save, unaweza live comfortably na hata ile kidogo yenye una earn. Opportunities kubwa zitaanza kufunguka where you can make more money, where you can get more deals. Unaona, wale watu ama zile vitu zinanyonya pesa yako out of your life, hizo zinakuwa zimeondolewa. So it's always important, and I always tell you, wachanga kukimbilia vitu kabla ujui ni nini. Sometimes we just look at things physically and mentally. Unaangalia tu kile kina happen na vile inakumake kufeel na venye unaiona. We forget there's a spiritual angle to to things. And until you understand and until you unlock that physical angle, utapata unateseka juu ya vitu hufai kuwa unateseka nazo. 'Cause we ni mtu unajijua vizuri, hufai kuwa unateseka financially. Ile bidii uko nayo, vile wangu unajituma, unajua hufai kuwa unateseka financially. Unajua vizuri, unajua kubudget pesa yako, unajua kujitafutia, misusingi pesa. So ile situation yenye uko saa hizi haufai kukua. So si tutoe tu hizi vitu zenye zinakula pesa yako. All these spirits are devouring your money. Devouring means ni kukula na kuharibu. Tuzitoe tu sasa ndio effort yako ilipe, pesa zako zimultiply na mambo yako irudi fiti. And tumesema the easiest way is to join the 40 days wilderness challenge kama unataka tu kujaribu kuona what this new thing is. Okay? But as long as those devouring spirits are in your life, I'm sorry, utaishi kushika pesa zina disappear. But the good news is hii ni kitu unaweza fix, and all you need to do is first of all understand what the situation is, where it started, and you just fix it. You just cut the cords that attach you to these spirits, na life yako itakuwa fiti. Thanks for watching. I'll see you in the next video.